51 mstari wa 21. Na umupe Bwana sikio kama kuna kitu unataka utapata. Na umupe Mungu nafasi yako kwa ajili ya kukutembelea. Roho yuko kwa ajili ya kukuponya majira haya. Roho anashuka sasa kwa ajili ya kukuhudumia uliyeingia mahali hapa. Ikiwa utaachilia moyo wako na ujinyenyekeze mbele ya Bwana, ninashukuru maana hautajutia kufika mahali hapa. Ninashukuru maana hautajutia kumaliza masaa yako mahali hapa. Masaa yako yanaenda kulipwa na Mungu kwa matendo mema. Anajua kulipa mwanadamu aliyekimbia kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Isaya 51 mstari mdogo wa 21. Basi kwa sababu ya hayo ulisikilize neno hili, ewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo. Bwana wako Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi: tazama, nimekiondoa mkononi mwako kikombe cha kulevyalevya, hilo bakuli la kikombe cha hasira hautakinywea tena. Bwana Yesu asifiwe. Hautakinyewa tena katika kinywa chako. Hautakunywa hayo machozi tena. Hautakunywa hayo mateso tena. Wewe uliyerushwa ukafanana na mtu aliyelewa mvinyo, lakini ni kwa sababu ya maisha. Bwana anasema hivi kwa ajili yako, hicho kikombe walichokupa wanadamu kinaenda kuondolewa mchana wa leo. Kinatoweka katika maisha yako, kinatoweka katika nyumba yako, kinatoweka katika hii ibada, wala hakitakuwa tena. Hata kama walikulewesha huwezi ukaomba, sasa utaomba, majira imefika. Hata kama walikuzuia na maneno, huwezi ukahudumu mbele za Bwana, utahudumu, maana Bwana ameondoa hicho kikombe, kikombe cha kulevyalevya maisha yako hapa na pale. Yesu ameondoa hicho kikombe. Baba amekiondoa katika mikono yenu. Mliyepelekewa mali kazi zenu sasa zinaregeshwa mikononi, sasa zinaregeshwa mikononi, maisha yenu yanaregeshwa tena. Kikombe cha mateso kinawakimbia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hicho kikombe kikatae, hicho kikombe kiondoe katika mikono yako. Mwambie Bwana, niondolee hicho kikombe. Fungua kinywa chako kamwambie Bwana, niondolee hawa mateso. Nimekaa mwanamke wa kulewa, mwanaume asiyejielewa. Sasa Bwana ukakiondoe katika maisha yangu. Ambie Yesu msichana kuondolee maisha ya kutokueleweka. Wachumba ambao hawaeleweki ukawaondoe katika maisha yako. Nena na huyu Yesu, maana uliye tayari, anga iko wazi kwa ajili yako wewe. Toa hicho kikombe sasa katika maisha yako. Kikombe cha kulevyalevya kisikae tena pamoja nawe, kisikae tena katika familia yako, bali Bwana akaweze kukiondoa. Huyu Yesu akaweze kukiondoa, nawe ukapaki ukiwa huru. Wewe upaki ukiwa huru kwa ajili ya huyu Bwana. Fungua kinywa chako, zungumze na Mungu. Unayetaka kupona, fungua kinywa chake. Uliyesindikiza watu, endelea kunyamaza. Bariki wenye wamekuja kupokea, waende na ushuhuda.